Ni Manyara ambapo mkuu wa mkoa huo Dr. Joel Bendera ametoa muda wa siku 14 kwa halmashauri ya wilaya ya Kiteto kufanya uhakiki wa mashamba na maeneo yenye migogoro ya ardhi ili kumaliza migogoro hiyo.
Mkuu wa mkoa Dkt. Bendera ametoa muda huo katika mkutano na madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliyoyatoa alipokuwa katika ziara yake mkoani Manyara. Nico Mwaibale kutoka Manyara anatuarifu zaidi.
Amesema kila mwenye shamba au eneo lenye mgogoro lazima lihakikiwe na mtu yeyote atakayebainika anamiliki shamba kinyume cha utaratibu, sheria itachukua mkondo wake bila kujali umaarufu wala wadhifa wake.
Tutalifanya watu wote ambao wana extra ardhi watahakikiwa, utaratibu utaanza, hutanyang'anywa eneo lako, lakini yani lile eneo ambalo unastahili wewe kwenye kijiji, lakini tutaigawa ardhi kwa watu ili watu wasipate matatizo. Tulichogundua watu wa Kiteto wana shida ya ardhi, watu wanaolima kwenye maeneo ni watu wa Dar es Salaam, si wapi, dunia nyingine kote. Wenyewe hawana ardhi. Unakuja kijiji watu hata nusu eka hana. It's very unfair. It's very unfair. Huwezi ukateseka kwenye nyumba yako. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima tufikie mahali kwamba watu watuelewe. Najua haya ya watu na kila mtu ajulikane kwa jina. Hakuna cha mjomba wake nani, shangazi yake nani.
Katibu utawala wa mkoa wa Manyara Eliakim Maswi amesema migogoro mingi ya ardhi katika wilaya hiyo inasababishwa na baadhi ya viongozi wa serikali za vijiji.
Migogoro yote inasababishwa na viongozi. Hakuna mgogoro unaoletwa na wananchi, na hatuwezi kuendelea kuwa na viongozi wababaishaji ndani ya serikali, ndani ya chama. Baadaye ya kutuletea maendeleo, kazi ni kutuletea migogoro. Yeyote ambaye hata kwake, hata kama yuko ndani ya chama tawala sisi, kama kwake kunafuka moto, ni vema aondoke. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao kazi yao ni kuchochea migogoro.
Mkuu wa wilaya Kiteto Mhandisi Tumaini Magesa amesema migogoro hiyo imesababishwa na watu kuchukua ardhi kubwa bila kufuata utaratibu.
Hivyo kuna watu wamekuja wamechukua ekari 2000 bila kupewa na kijiji, bila kupewa na mtu yeyote, na wameendelea kuonekana ni vijogoo Kiteto kwa sababu wana ardhi ya watu wameimiliki bila utaratibu. Hawa ndio wengi, ndio wenye sauti mjini hapa, ndio wenye sauti vijijini. Tutachukua hiyo ardhi, tutairusha kwenye vijiji, tutawagawia wananchi upya.
Diwani wa kata Kiloleni na katibu mwenezi wa CCM wa wilaya hiyo Christopher Pamet amewataka madiwani na watumishi wa halmashauri hiyo kutimiza wajibu wao. Kutoka Kiteto mkoani Manyara, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.